Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuchangia mpango wa maendeleo wa taifa 2024 2025 ulioletwa mbele yetu na Wizara ya Uwekezaji na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni muumini wa mipango na tangu niingie katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeongea sana kwa habari ya mipango ya muda mrefu kama njia pekee ya kulipeleka taifa mahala linapotakiwa kuwa. Ninaomba kuzungumza mambo machache ambayo yamekaa kiushauri hasa. Jambo la kwanza, ili useme mipango mahala popote katika nchi, data ya kwanza au takwimu ya kwanza ya muhimu ni takwimu ya population. Takwimu ya idadi ya watu ndiyo inaongoza mipango yote katika nchi. Na idadi ya watu si tu kujua idadi ya watu, ni kuwa na uwezo wa kufanya simulation kwamba kufikia 2050 kwa tunavyoongezeka na kuzaana sasa hivi tutakuwa watu wangapi. Kutokea kwenye simulation hiyo ndio uweze kupanga mipango ya tunakoelekea baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niongee hasa kwa habari ya structure au muundo wa hii Wizara ya Uwekezaji na Mipango. Ninafikiri kwamba hii wizara ni wizara ya muhimu sasa kuliko wizara zote. Kwa maana hii, kwenye data yao, kwenye utangulizi wao wameongea kwa habari ya maandalizi ya dira mpya ya taifa 2050. Ina maana tunataka kutengeneza vision au maono ya nchi ya kufikia 2050. Lakini ili watengeneze maono haya, kwanza kama nilivyosema, lazima wafanye simulation, wawe na uwezo wa kuimagine for the rate of growth, for the rate of population, idadi ya watu inavyoongezeka, wawe na uwezo wa kuforesee au kufanya simulation 2050 Tanzania itakuwa imefikia idadi ya watu wangapi, ili vision wanayoiweka kwa ajili ya nchi waiweke kwa kuangalia vision, idadi ya watu itakuwa imefikia kiasi gani. Jambo la pili, pia wawe na uwezo wa kufanya simulation ya technology. Maisha tulionayo leo ni tofauti na maisha tutakayokuwa nayo 2050. Teknoloji iliyopo leo ni tofauti kabisa na teknolojia itakayokuwepo 2050. Kwa hivyo wanapopanga mipango lazima wawe na uwezo wa kuforesee kwamba ile vision ya 2050 tunayotaka kuiweka katika nchi itamatch na kiwango cha teknolojia na maisha watakayokuwa nayo watu wakati ule. Kwa mfano, nigusie kidogo tu kuhusu artificial intelligence au ufahamu bandia. Mimi nilikuwa Uholanzi mwaka jana, kuna gari zisizo na dereva. Kuna mahala kuna maloya robot, lakini ni lawyer. Nilikuwa Japani, ma waiters kwenye hoteli wengi wanaweka kuwa robot. Marubani sasa hivi kwa sababu ya kuepuka ajali wanaweka robot. Wanasheria wanaweka robot, walimu wanaweka robot. Je, sisi kwenye kupanga mipango ya taifa tuweze kuforesee kwamba kama tunapanga mipango ya taifa tuweze kuona ulimwengu huo tunaouendea wa robots, wa artificial intelligence. Je, kwa mipango hii tunayopanga leo itatosha? Na ndiyo maana nikafikiri muundo wa wizara hii ya mipango unatakiwa kuwa tofauti kabisa na muundo wa wizara zingine. Kwa mfano, ndugu yangu Kunambi hapa amezungumza akasema kwamba watu wa madini wamekuja na mpango wao wa 2030, wameutoa wapi? Kwa mfano, ili wizara ya mipango ipate mipango yake, haitakiwi mtu mmoja au watu wawili au watu watatu au wataalamu wa wizara hiyo kujifungia ndani na kuanza kupanga mipango ya taifa ya miaka 2050 ijayo. Kinachotakiwa kufanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii Na wataalamu wake inaandaa mpango wake wa miaka 50. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi inaandaa mpango wake wa miaka 50. Wizara ya Kilimo inaandaa mpango wake wa miaka 50. Wizara ya Maji, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Uchukuzi inaandaa mipango yake ya miaka 50. Na mipango hiyo inapelekwa kwenye Wizara ya Mipango, halafu Wizara ya Mipango inakuwa inagema kwenye huo mipango, inatupa mpango wa mwaka mmoja kama mpango ulioleta, ili kwamba siku zijazo nchi nzima tuwe na mipango inayofanana na mipango isigongane. Leo tunayoita mipango si mipango, ni mtiririko wa matukio yanayotokea kwa mpangilio. Nikupe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, mimi niko Wizara ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Tunahangaika na wanyama wanatoka nje ya hifadhi kwa sababu wanasema maeneo mengi ambayo wanyama wanapita shoroba zimejengwa. Kwa sababu hiyo shida ya wanyama kutoka nje ya hifadhi inakuwa kubwa sana kwa sababu shoroba zimejengwa. Shoroba zimejengwa na nani? Ukienda Mvomero pale, halmashauri ya Mvomero imejenga kwenye ushoroba. UDOM hapo imejengwa kwenye ushoroba. Kia Airport imejengwa kwenye ushoroba. Na hizi ni taasisi za serikali zilijenga kwenye ushoroba zikiwa zimepata building permit. Ni hii ni kwa sababu ya kukosa maono ya pamoja. Kwa hiyo kama tukipanga maono ya pamoja, tutaondoa contradiction kati ya wizara hii na wizara ile, tutaifanya nchi ianze kwenda kwa pamoja kama nchi moja. Kwa hiyo ni vizuri sana Wizara ya Ardhi inapeleka maono yake ya miaka 50 mipango. Wizara ya Fedha inapeleka maono ya miaka 50 mipango. Wizara ya Kilimo pia. Halafu Wizara ya Mipango inatoka na vision ya miaka 50 ya nchi yote, inakaribisha na stakeholders wengine, wataalamu wa mipango. Na ndiyo maana nafikiri Wizara ya Mipango inatakiwa kuwa na muundo tofauti kabisa na wizara zingine ili iweze kuaccommodate maono na vision ya nchi kwa pamoja ili tuweze kwenda tunakoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, taabu ya nchi yetu ni kila mtu ana spidi kwa mwelekeo tofauti. Narudia tena, taabu ya nchi yetu ni kila mtu ana spidi kwa mwelekeo tofauti. Shakespeare aliwahi kusema una spidi kubwa sawa sawa, lakini je, mwelekeo wako ni sawa? Una spidi kubwa lakini una uhakika wa kufika? Shida yetu ni hiyo kwamba tuna spidi kali sana, lakini kila mtu kwa mwelekeo tofauti. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, ukiangalia ripoti ya CAG ina leakage kubwa sana ya fedha za serikali ambazo kama zingelindwa ingekuwa ni rahisi sana kwenda kule tunakokwenda sawa sawa na ambavyo tumepanga kwenda. Nidokeze kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu nimalize.
Dakika moja, malizia, kengele ya pili imeshagonga.
Tuna idadi ya wizara 26. Kila wizara ikipeleka mpango wake kwenye Wizara ya Mipango, tutakuwa na mipango 26 ya mpaka mwaka 2050 iliyoletwa pamoja, na hiyo ndio itazaa mpango mmoja mmoja wa mwaka ili tuelekee tunakokwenda. Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hiyo.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.